Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu leo siku ya Jumatatu, wiki ya 21 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 24 hadi ile sura ya pili mstari ule wa 3. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 6 hadi ule wa 11. Wapendwa wana wa Mungu, tunapo yasoma masomo yetu yote mawili ya leo, ni kualike tusafiri sote katika tafakari hii, hasa tunapobebwa na maneno haya ya kutoka katika somo letu la kwanza, yaani Kristo ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Wakolosai ile sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 3. Wapendwa wana wa Mungu, ni vyema tukajiuliza swali hili kabla ya kuzama ndani zaidi katika tafakari yetu ya leo. Kwa nini Kristo awe sababu ya kila kitu katika maisha yetu? Jibu tunalipata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 12. Tunasoma hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12. Ni katika msingi huu wa kila kitu ndani na katika yeye, yaani Christocentric, Mtume Paulo haoni haya kusema kwamba sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 24. Mkristo bila Kristo ni ujasiri wa samaki kuishi jangwani. Mwisho wa ujasiri huu ni haki ya kifo pasipo shaka. Mtume Paulo haoni hasara ya kukosa yote na kumpata Kristo kama fahari yake. Wagalatia ile sura 6 mstari wa 14. Nguvu ya Mtume Paulo katika misioni yake yote ina msingi ndani na katika Kristo Yesu. Kwa mantiki hiyo, Paulo anasema, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 29. Je, wewe na mimi tunaona ujasiri huo kama wafuasi wake Kristo, hasa pale tunapopatwa na sintofahamu katika imani yetu? Je, twafahamu au twafanya juhudi yoyote tunapolemewa na upinzani hasa kutoka kwa mpinga Kristo? Mtume Paulo anataka wewe na mimi tuufahamu ukweli huu kama alivyomwambia au alivyowaambia Wakolosai. Nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate ujasiri wote kwa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Je, bila Kristo unaweza kuifikia mbingu? Ewe uliye mfuasi wa Kristo na mwenye kumwamini Kristo, bila Kristo u mwepesi kuliko karatasi. Tukitazama au tukizama zaidi katika Injili ya leo, Injili ya Luka ile sura 6 mstari wa 6 hadi 11, tunaelewa kweli hii. Kristo anatutaka tuwe na uhai na tena tuwe nao tele. Kristo Yesu ndiye njia, kweli na uzima wetu. Injili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Kristo akiwa ndiyo mchungaji mwema wa kondoo zake, anajitofautisha na mwivi mwenye nia ya kuiba na kuwachinja kondoo. Katika hili Yesu anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Injili ya Yohana ile sura 10 mstari wa 10 hadi 11. Ni kwa namna hiyo ya uchungaji mwema, na akiwa katika sinagogi akifundisha siku ya Sabato, Yesu anakutana na mtu aliyepooza mkono. Injili ya Luka ile sura 6 mstari wa 6. Huyu ni kondoo wake na mwenye uhitaji wa uponyaji. Kwa upande wa pili, Mafarisayo walioishikilia sheria ya Sabato, hasa kutokufanya kazi, wanamtega Yesu waone atakachofanya ili wawe na sababu ya kumtia hatiani. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 7. Watu hawa hawana nia ya kuutokomeza uovu, bali kuuridhia na kuushabikia uovu kwa manufaa yao binafsi. Pamoja na hali na mazingira hayo, Yesu anasimamia mafundisho sahihi juu ya upendo wa Mungu na kuuvunja ukimya ule wa uovu. Na ndivyo alivyo yatambua mawazo yao. Akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 8. Huu ndio ujasiri wa Mkristo hai na mwenye kuiona kweli, kuisema kweli na kuisimamia kweli. Na baada ya kuiona kweli, kuisema kweli na kuisimamia kweli, ndipo Yesu akamwambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Injili Luka ile sura 6 mstari wa 9. Swali hili la Yesu limebeba mafundisho ya kweli kuhusu huruma na upendo wa Mungu. Lengo la Yesu hapa ni kuziamsha, kama sio kuzifufua, dhamiri zao zilizokuwa zimekufa. Aulizalo Yesu kwa Mafarisayo, anakuuliza wewe na mimi pia. Na mwisho katika kuisimamia kweli kisawasawa, Yesu akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 10. Na hili ndilo anguko lao wale wa uridhiao na kuushabikia uovu. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 11. Mwisho wa chuki ni aibu. Leo wengi wetu kadiri ya itikadi zetu za dini, siasa, mila na desturi zetu zisizo na afya, yawezekana tukatendeana ndivyo sivyo. Lakini elewa ndugu yangu, mwisho wa chuki ni aibu, kwani kweli husimama mahali pake hata kama utaipindisha kwa wakati kadiri ya nafasi na ushawishi uliokuwa nao katika jamii. Kweli husimama. Tumsifu Yesu Kristo. Nami najitaabisha kwa neno lililo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Wakolosai ile sura ya 1 mstari ule 29. Tuombe. E Yesu, nifanye chombo chako cha haki, kweli, upendo na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema.
Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini tuendelee kuumega.